Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tamko la kiungo wa Yanga juu ya ubingwa kutua kwao msimu. Basi ni kuombe uendelee kubaki hapa Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea zile taarifa za kimichezo. Uko nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima, raia wa Rwanda, amefunguka kuwa iwapo watashirikiana kwa pamoja kwa wachezaji wote na benchi la ufundi, ana uhakika wa timu yake hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Nikimzungumzia Haruna Niyonzima Fabregas, kila mtu anamfahamu mchezaji huyu ambaye alijiunga na Yanga kwa msimu wa dirisha dogo la usajili. Kiungo huyu ambaye kwa mara nyingine ameweza kujiunga na Yanga akitokea AS Kigali ya nchini kwa Rwanda, akiwa na kumbukumbu ya kupiga kunako ligi kuu Tanzania bara, ambapo amewahi kuchezea vilabu vya Yanga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kiungo huyo alianza kusakata ligi kuu Tanzania bara mwaka wa 2012 akiwa na watoto wa Jangwani. Hapo anakuwa anazungumzia Yanga Sport Club, kutokana na kufanya kazi yake vilivyo ndani ya uwanja, ambapo anasaidia timu kusonga mbele huku akisaidia kutengeneza pasi za kufunga kwa wachezaji wengine, akiwa kwa sasa anaweza kushirikiana vyema kabisa na Papy Kabamba Tshishimbi, Mapinduzi Balama, Kipensel, Bernard Morrison ambaye kwa sasa anacheza namba 11 kunako kikosi hicho, na Ditram Nchimbi ambaye kwa sasa hivi anasaidia naye mashambulizi kutoka kusogea mbele, akiwa kama mchezaji ambaye kwa sasa amepewa majukumu ya kucheza nafasi ya 7 na kocha mkuu wa Yanga akiwa anamzungumzia Luc Eymael. Sasa nikuombe tu ungane nami kwa kuweza kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Hii hapa ni Sport Leo, ambapo kubwa niliyokuletea kunako meza yangu kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa hii ya kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima, ambapo amefunguka iwapo timu hiyo itashirikiana pamoja na wachezaji wote la benchi la ufundi, ana uhakika wa timu yake hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu. Sasa nikuombe tuungane wote kunako safari hii niweze kuhabarisha yakinifu kabisa, ambapo anakupa ndani wa taarifa hii, ambapo Niyonzima yeye ambaye alisajiliwa katika usajili wa dirisha dogo kwa lengo la kuongeza nguvu katika kikosi hicho, kuhakikisha kinafanya vyema na kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo mchezo wake mara baada ya kusajiliwa alianza ule mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Yanga aliweza kwenda sare ya kufungana goli 2-2. Sasa Yanga kwa sasa ambayo ipo nafasi ya 3 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 37, huku wakiwa wamepishana pointi 16 na watani wao, hapa akiwa anazungumzia Simba ambao wana pointi 53. Niyonzima alisema kuwa kama mchezaji dhamira yake ni kuonyesha kile alichonacho ndani yake kwa kusaidiana na timu ili iweze kufanya vizuri kwenye ligi kwa kushirikiana na wenzie, ambapo nikimnukuu alisema nafasi ya ubingwa kwa Yanga bado ipo licha ya kutanguliwa katika msimamo wa ligi kuu. Tunashirikiana kwa pamoja, bado tuna nafasi ya kuweza kufika kule tunapohitaji. Tuna kikosi kizuri na chenye ushindani. Kwa upande wangu nitajitahidi kuonyesha kile ambacho naona kizuri kwa manufaa ya timu na kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu, alisema kiungo huyo Haruna Niyonzima Fabregas. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo ulitaka kusikiliza ya kiungo huyu fundi Haruna Niyonzima Fabregas? Basi ni wewe tu kuniandikia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, bila kusahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata habari zetu na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye.